Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani Al-Imran 185, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo, kwa maana itakufa. Iliumbwa alafu ipate uhai, ikapewa, ikawa hai, ikatumikia duniani uhai wa nafsi, baadaye ikaumbiwa na kifo, kwa maana itafika mahala itaondoka katika kiwiliwili, alafu tuna kazi ya kufanya. Aya hii ya Qur'ani inatuonyesha kwamba hatukuumbwa bure, tuko ndani ya darasa, tunafanyiwa mtihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu haya ya kidunia. Ndani ya darasa utafaulu, tutafaulu au tutafeli. Kwa hiyo anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqa Allahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, hakika baada ya kusema kila nafsi itakufa, analeta sentensi yenye kujitegemea. Hakika kila mmoja wetu anasema mtalipwa, innama tuwaffawna ujurakum, mtalipwa malipo yenu. Malipo ya nini? Yauma alqiyama, tutalipwa malipo yetu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anatuambia tutalipwa kwa kazi gani? Hapa ndipo ambapo tumefungika katika darasa. Kama tutalipwa malipo siku ya Kiyama, tuna kazi tumepewa tufanye. Kazi gani? Hakuna kazi kubwa kama ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo sababu ya kwamba baada ya kufanya ibada hiyo tutakwenda kulipwa huko. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Akatoa sherehe sasa ya hilo darasa. Faman zuhziha anin nari, mwenye kuwekwa mbali na moto, kuepushwa na moto, ina maana kafaulu huyo kwenye darasa. Wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, huyo katika darasa la mtihani kafaulu. Mwenyezi Mungu.